Niwalete ndani wageni wangu kufanikisha ajenda siku ya leo. Ajenda kubwa ni ya AFC Leopards. Mbona wanasuasua? Ni nini kimekwenda kombo? Ni nini kimewapiga chenga? Nianzie pembeni kushoto kabisa, Murila, karibu sana.
Hamjambo watazamaji. Kwa majina naitwa Murila Josephat. Nimekuwa kwa AFC tangu mwaka wa 1979 mpaka sasa bado mimi ni legend na tena mimi ni shabiki.
Controller mwenyewe. Sikia miaka yako ulikuwa ukigusa gusa kule nyuma upiti. Karibu sana ndani ya Top Sport. Nikulete ndani Osundwa. Tuambie kabisa Osundwa ni nani hasa, uliwahi kuwa kiongozi ya AFC Leopards na sasa umeamua kwamba liwalo na liwe AFC lazima iamke.
Asante sana watazamaji, asante Bwana Makori. Kwa majina naitwa Morris Osundwa, wale wananijua nilikuwa katibu mkuu wa AFC Leopards kwa ile timu ya kina Mzee Wanyama, tukiwa na Dan Mule, tukiwa na Peter Lichungu. Tukaanzisha na tukaamusha hiyo timu hiyo wakati. Na kando katika kuwa katika ile uongozi ya AFC Leopards kuna masuala kadhaa ambayo nilichunguza, na kama mtu ambaye amesomea masuala ya biashara nikagundua ya kwamba lazima turudi kwa drawing board na to form vehicle ama gari ambalo lita empower people na litatue zile mizozo ndogo ndogo ambazo ziko kwenye club. Na la muhimu kabisa ni kwamba AFC Leopards iliundwa na majina fulani. Ukitaja AFC Leopards unamkumbuka Josephat Murila, unakumbuka Reginald Asibwa, unakumbuka JJ Masiga, unakumbuka Msejo Kadenge, unamkumbuka Mohamed Abbas Kenya One, unakumbuka kina Lichungu. Hiyo ndio AFC Leopards.
Ndio AFC Leopards Ingwe.
Lakini kwa ile wakati tulikuweko, tulikuwa na Mzee Wanyama peke yake na Lichungu. Na tukaulizana itakuwaje kina Josephat Murila walikuwa na control defense ya AFC Leopards na hakuna wakati Gor Mahia iliwashinda. From 79, 80, 81, 82, 83 they were unbeaten. Tukawa na JJ Masiga ambaye tuko naye katika sacco yetu. He is actually the vice chair of the sacco. Tukaulizana itakuwaje wewe JJ siku zako ulikuwa unafunga mabao at will. Hii FC yenye tuko nayo kwa nini wasitumie ujuzi wako ama wakuulize watafunga namna gani? Ndio tukasema basi wacha tutengeneze sacco iwapatie vijana mawaidha na iwasaidie kujije.
Shikilia hapo hapo iwasaidie kujijenga. Tuambie unaitwa nani na hasa mchango wako mkubwa ndani ya AFC Leopards.
Asante sana Bwana Makori, asante kwa watazamaji. Kwa majina ni Enos Mutoka, mimi ndio nimechaguliwa kama mweka hazina wa FC Leopards Sacco, na tuko hapa kujaribu kuinua klabu na kuinua sio tu klabu lakini pia kuinua mafans, kuinua wale watu ambao wanashirikiana na hili jina FC Leopards.
Kwa hiyo ile siku akaunti ya AFC Leopards itayumba yumba kwa hii sako, wewe ndio utakuwa na maswali mengi.
Mimi ndio hapa, mtauliza maswali. Asante.
Karibu sana, nimlete ndani Asibwa mwenyewe.
Kabisa.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina vile mmesikia, mi naitwa Reginald Asibwa. Mimi ni former defender wa AFC Leopards. Kwa utani pia nilikuwa najulikana kama Itinyiranga. Itinyiranga inamaanisha ukiwa defender wewe unakuwa ngangari kabisa.
Bonge la mtu.
Si kama siku hizi unapata defender anaanguka chini, mtu anaenda na mpira. Siku zetu ilikuwa defender huruhusiwi kuanguka chini. Umekaa pale, umengoja pale. Na siku hizi mambo yamebadilika, unapata wachezaji walegefu, hawana, hakuna ile bidii ama hawana stamina, labda kwa sababu ya mambo mingi ile wanajihusisha nayo. Ndio sababu sasa team haiwezi, hata mtu anacheza vizuri leo. Mimi nashangaa kwa nini tuna draw na Gor Mahia alafu tunakuja tunacheza vibaya na Zoo Kericho. So inakuwa ni kama consistency hakuna, na hiyo pia inaelekeza upande wa discipline. Yep.
Umegusia jambo moja muhimu sana upande wa beki, manake beki akipitwa akitoboka na iwe ni Ingwe na Gor Mahia inakuwa ni balaa.
Kabisa. Kabisa.
Tuje kwako pale uliweka kikomo. Tuanzie hapo hapo ndio tuchimbe ndani sasa.
Nilikuwa najaribu kueleza watazamaji na wale supporters wa AFC Leopards ya kwamba hatuwezi endeleza mpira ama kuendeleza historia ya AFC Leopards tusipokumbuka ya kwamba hili jina la AFC Leopards lilijengwa na kina nani. Nakumbuka nikiwa shuleni miaka ya 80, Tulikuwa tunatoka tunatembea miguu kilomita 20 kwenda kuona kina Morila wakicheza. Kama kwetu ilikuwa kule Inaya, unatembea mpaka Sabatia uende uwaone bila kujali, na ilikuwa kuwaona na uwaguze mkono ni kama kusalimia rais wa nchi.
Bila kujali umbali na kilomita.
Na inafika wakati unapata hawa players wako, defense FC imekuwa problem kabisa, striking haipo, midfield wamejaza. Unauliza kuna uzito gani kuhusisha hawa players ambao walijenga ili jina FC? Because FC ni jina lilijengwa na watu ambao walicheza bila malipo, walikuwa wanalipwa shilingi 80.
Na ni jina kubwa.
They told me ilikuwa 80 shillings per game. Hakukuwa na pesa. Itakuwaje sasa hivi tuendeleze jina FC bila kuwahusisha hao wao? Jambo la pili la maana, unaangalia, tumeona mara mingi ni aibu. Mtukufu Rais ametoka ameenda kuona Mzee Joe Kadenge. Tumeona pale Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga ameenda kwa Mzee Joe Kadenge. Sioni kama ni vema, kwa sababu sisi kama wenye FC na ile jina Mzee Kadenge na wenzake kina Morila walitengeneza liko na uwezo ya kuwafanya waishi maisha mzuri.
Kweli.
Walijenga jina na wakajenga jina ambalo linaweza kuwa industry ya kutengeneza kazi, ya kupeana mikopo, ya kuwa na uwezo ya kuwalipa mishahara hata bila kazi. Tuangalie saizi kila county iko na Ministry of Sports. Proposal yetu ya kwanza ni kufanya partnership na county governments, tuwasaidie ku nurture talents kwa hizo county, kwa sababu Morila hapa ni coach hapa Nairobi, ana coach university, Hasibu ana coach, wanasaidiana na Sunguti ku coach Bunge FC. Muyoti amekuwa akicoach Thika United. Robert Matano ambaye ni legend wa FC ni coach wa Tusker.
Juzi ametemwa.
Anatemwa kwa FC Leopards akapata nafasi Tusker, baada atapata kwingine. Hiyo inaonyesha wale players ambao walichezea FC wakati huo ambapo 9 players walikuwa wanatoka FC Leopards wana comprise national team, wako na uwezo ya kujenga talents. Na Makori sio talents za Kenya peke yake. National team iko na shida, waangaliwe watafanywa namna gani.
Harambee Stars wanahangaika.
Wanahangaika. Ukiangalia defense yake, nilikuwa nauliza Mzee Morila akanieleza positioning ya defenders wetu iko wrong. Nauliza Asibu akaniambia wakati wake haingeruhusiwa mtu apite.
Upiti, ukipita ni dhambi.
Nikauliza Mick Weche ambaye ni member wetu wa Saka akaniambia aliitwa T9 kwa sababu T9 haingeruhusu upite. Haya, enda kwa striking ya FC Leopards, enda kwa striking ya Kenya. Ya FC Leopards uangalie striking ya Gor Mahia, urudi uangalie striking ya national team. Kwa nini tuende tununue strikers nje? Hata kama mnasema Gor Mahia inashinda, Tuyisenge sio Mkenya. Meddie Kagere sio Mkenya.
We can.
Sio Mkenya. Turudi hapa na tuulizane. Kwani Masiga hakuwa Mkenya? JJ?
Alikuwa Mkenya.
Kwani Lidonde, Tony Lidonde ambaye ni legend wa FC Leopards, yule alikuwa anapiga bao watu magolkipa wanahepa. Yule aliyempiga piga mpira moja, saizi kuna historia ilipotelea hewani haijarudi. No, na huo ndio ukweli.
Ndio hali halisi.
Kwa ile mkutano wetu ya juzi tulikuwa na Tony Lidonde. Akatuambia amepatiwa nafasi ya coaching hapa, akapatiwa timu yetu ya FC Leopards, akapatiwa midfielders 16 bila striker. Akauliza, na sasa hivi mnanipatia kama team manager, wapi striker?
Wekea kikombe chako hapo hapo kwa mshambuliaji hapo mbele. Murila, nije kwako, wakati wenyu ilikuwaje kwamba FC ilikuwa inatamba? Siri ilikuwa gani?
Siri ilikuwa kitu kimoja. Tulikuwa na msemo tunaita obulala na amani. Together there is in unity there is power. So sijui kama wanahusika na hiyo, sijui kama wanafuata hiyo, labda katika uwanjani, labda wachezaji, siwezi sema wako na fikira tofauti tofauti, lakini kwangu kuhusu AFC Leopards kama timu yangu ni kukosoa ofisi, kwa maana hamwezi hata mkienda mahali popote kupata coach baada ya miezi 6 mnatofautisha, mnaleta mwingine, mnaleta mwingine, mtaenda mkibadilisha makocha mpaka siku ile mtajikuta mko relegation. Hiyo tu ndio ile bali tunaelekea, lakini ni lazima tusimame tuseme tunataka kusaidia timu.
Wacha sisi tufanye hii yetu ya sako, tusiingie huko, tuwachie ofisi iendelee na mambo ya michezo. Sisi tuendelee tuangalie nafasi wale wachezaji wanapotoka kwa mchezo wataishi namna gani. Tusikuwe na shida kama hizi ndogo ndogo, wenyewe tukuwe tunajitatulia. Ndio tukajiunga na sako, tukasema tukiendesha hii sako kila mchezaji atakuwa na mahali pake pa kusimama, na akishasimama akitaka usaidizi itakuwa rahisi kumfikia. Lakini tukiwa kama vile tuko mbali kila mmoja hatuwezi.
Kweli.
Ndio tukajiunga pamoja, tukasema tunaanzisha hiyo kupitia kwa yetu hii tunaita Legends Group. Na tulipokuwa tunafanya hivyo, bahati ikatokea, waizani wale supporters wetu wakasema hata sisi tunataka tujiunge. Ndio tukasema wacha tukae pamoja, tukajiunga, tumechakuana. Wako wale wachezaji humo ndani, ma officials, wako supporters officials. Tuone vile tutaanza hii njia safari ya kuenda kujenga nini? Kujenga sako yetu, tupate kujiimarisha. Wacha tuache mpira, tupate kujiimarisha sisi wenyewe. Tukiishi watu wanajua kweli hao walikuwa wanacheza mpira kwa AFC Leopards.
Asibwa, nije kwako, ile miaka iliyosonga AFC Leopards ikiwa ndo AFC Leopards, hasa siri ilikuwa ni gani ile?
Naam. Siri ilianzia kwa uongozi. Tulikuwa na viongozi wale wangekuja kiwanjani wakasuluhisha zile problem ndogo ndogo. Problem kama saa hii kama communication unapata tunashindwa, lakini hakuna yule anatokeza kusema hii ndio sababu na hivi ndio tunasuluhisha hizi za ushindi. Yani immediate corrective action. So unapata timu ina draw kama mechi 8 mfululizo na hakuna statement yoyote ya kuja kusema hii ndio sababu tuna draw hizi games na hivi ndio tunatarajia kusuluhisha. Hakuna. Kwa hivyo ni kama mtu yule anaanguka, utaenda uenda mpaka uanguke kabisa. Kwa sababu inafaa ofisi, timu ikidraw game moja ama ishindwe game moja ama mbili mfululizo, lazima ofisi ikae chini kuje iite kikao. Na mara mingi hata mimi nimejaribu kuongelesha tuseme Secretary General wa AFC Bwana Ingaida aende atembee siku moja, aende Kakamega, atapata yule anaitwa Maxwell Shamala. Maxwell Shamala alikuwa Secretary General na alikuwa anajua kuendesha kazi yake ya hiyo Secretary General. Angeweza kuenda kwa gazeti aseme we are ready to play Gor Mahia anywhere including Pandpier in Kisumu. So hivyo inaweka wachezaji motisha, wanajua kweli wanaweza. Lakini sasa official ukionekana kuanzia kwa chairman mlegevu, yani ile kunyamaza imaanishi wewe ni kiongozi mzuri. Lazima utatue shida ambazo ziko kwa FC. Alafu pia turnover rate, coaches wanakuja leo na ni kama wamewekwa mahali sijui ni Europe ama Malindi, kwa sababu wakija hata hapa hatuambiwi, labda tuende tuwakutane nao Jomo Kenyatta Airport. Na hata sasa tumekuwa kama watu wa kuchekelewa. Juzi watu wa Gor Mahia wanasema basi AFC haijawahi onekana airport. Unaona vitu kama hizo zinachukiza kabisa, kwa sababu viongozi hawataki, kwa sababu kama ungetaka kuna wachezaji wengi hapa wale wangeweza kutusaidia tucheze vizuri turudi mahali tulikuwa.
Kweli.
Lakini sasa problem gap inazidi kukua kubwa mpaka timu za ndogo ndogo kama Nakumatt, ile timu inauza vyakula inatuhangaisha. Hiyo ni mbaya kabisa, na ofisi kama wanasikia waamke, wakuwe responsible, wasuluhishe hizi problems. Sisi kama wachezaji wa kitambo, sisi pia tumeamuka, tunataka tuanzishe sacco itusaidie tuwe na access ya affordable capital ile inaweza fanya to invest ama tukope, with limited liabilities ile, yani unakopa 3 times. So si mahali utaenda uchukue pesa ile itakuangusha chini, ni mahali unaweza kopa pesa alafu unaweza regesha. So hivyo ndio tunataka ofisi ikuwe vibrant. Unajua kimya iko mingi, kimya iko mingi.
Na kimya kingi kina mshindo mkuu.
Kimya ina speak a lot. Unaweza kusema wewe umenyamaza, wewe ni mzuri, lakini wewe sasa ndio inaonekana mbaya kwa sababu hujaamuka, umelala. Umesuspend consciousness.
Juzi nimesema na Boniface Ambani, aliwahi sakati FC Leopards akakwenda Yanga kule Da, amefanya shughuli kubwa. Amenibia siri moja kwamba AFC ni klabu kubwa.
Yep.
Na AFC uongozi wake ukiwa ndio unalala, AFC haifai kufanya majaribio ya mchezaji, inafaa kwenda imwendee kama inamwendea wanyama, inamwendea nani?
Kabisa. Kabisa. Alafu pia wamewachia recruitment kwa wing ya scouts. Si kwamba scouts hawezi recruit, lakini unatoa mtu West Africa, ulimuona wapi? Watu wanakuja na injury ile ya kitambo, ile injury iwezi pona. Kuna mwingine anatumiwa pesa Flamengo, sijui amekuja anacheza ndio, but ni mzito kabisa. Tukauliza coach, na huyu coach, hii uzito, hii size ni ya striker. Kwa hivyo ile recruitment lazima ikuwe policy, recruitment policy. Na pia ukisha recruit hivyo umetumia pesa, saa ya kuachilia yeye pia lazima upate kitu kidogo. Lakini wanawachiliwa sasa. FC kila saa ina spend pesa ile ingesaidia team, ingesaidia younger players. Sasa inalipa wale hata wameshatoroka, macoaches wale waliandikwa kidogo wakawachishwa kazi. Sasa hiyo ni misplaced opportunities zile tuna waste. So hiyo uongozi lazima ichangamke, iamuke kabisa. Wamelala kabisa. FC wamelala. Vice chairman, chairman, hiyo NEC yote imelala. Unaona, na kama mmelala tunakuwa kama wale watu tumekutana kwa lift. Mmoja anaenda third floor, mwingine fourth, mwingine mezzanine. Hii si team.
Kila mtu ako ulimwengu wake.
It is no longer a team. Sasa kila mtu anapeana different statements. Wachezaji pia hiyo inaenda mpaka inaingia kwa wachezaji. Huyu anacheza kivyake, huyu anacheza kivyake. Ama mmetoa mtu hata hamkuangalia anacheza vizuri. Unaona juzi Arsenal wamepata coach. Na coach tayari ana system yake kama ni 4-3-2-1. So anaangalia kwa hawa nani atafita hapa kwa hawa. Sisi tukienda kurecruit ndio vile Mr. Usundu alikuwa anasema 16 midfielders. Sasa utapanga timu namna gani? Iko shida kabisa kabisa.
Tena kubwa. Wewe kwa maoni yako ukiangalia kama kwa sasa katika msimamo wa ligi kuu ya kandanda hapa Kenya mwaka huu 2018, AFC nafasi ya 6, Gor Mahia hatingiki kule juu.
Ni jambo la kusikitisha kabisa kwa sababu tukiwa wachanga, hata ningali mimi ni kijana, lakini nikiwa katika primary school jina FC Leopards ingetajwa mahali ungejua kwamba timu iko hapa. Na ungekuwa mchezaji, ungekuwa fan wa Manchester United na uko fan wa AFC Leopards, kama ni weekend ya Manchester, weekend ya AFC Leopards, unajua kuna ushindi mara mbili.
Na ni weekend kubwa hiyo.
Na ni weekend kubwa kabisa. Unaenda kulala ukiwa na furaha kwamba mlikuwa uwanjani na mmecheza. Lakini siku hizi unasikia kwamba FC ikienda kucheza, hata ikicheza na Wazito, timu zingine za ajabu, unajua kwamba yafaa ishinde, lakini sasa unapata hakuna ushindi hapo. Kwa hivyo hili jambo la AFC Leopards ninajua kwamba ni jambo la pesa, lakini si sana pesa, ni jambo la uongozi. Lazima uongozi wa AFC Leopards uangaliwe, coaches waletwe, kocha wenye wanaweza kushika timu vizuri na wakae na timu waweze kuendeleza timu mbele. Sababu imekuwa ni jambo la aibu. Huwezi hata taja FC. Ukitaja FC mbele ya Gor Mahia unaambiwa hata sasa si mashemeji. Ni mnajua tu kwamba mtatamba. Hakuna kitu chochote mnaweza kufanya hapo. Gor Mahia imekuwa ni kama ndio timu ya Kenya. Kila kitu ikitokea unasikia Gor Mahia, ukisikia mnaenda kukutana na Gor Mahia.
Juzi wamekuwa hapa uwanja wa Moi Kasarani dhidi ya Hull City, uwanja ulikula ukatema.
Ndio.
Kabisa.
Na hiyo yafaa, hiyo nakwambia ni ukiangalia katika ile finali ilikuwa Afra, Gor Mahia na AFC Leopards. Legend mgani alienda?
Inakuwa vigumu.
Joe Kadenge ndiye alienda na former prime minister. Kwa hiyo inamaanisha AFC Leopards ni klabu ambayo iko respected. Na ndio sababu tumekuja pamoja venye tuko hapa na wengine kuanzisha sako ili tulete hawa legends pamoja waweze kusaidia timu. Na sio kusaidia tu timu peke yake, ni kusaidia timu na pia kujimudu wenyewe kimaisha. Tunaenda kuwasaidia. Ukisikia kwamba Joe Kadenge yuko kwa nyumba mahali, kila mara akitajwa, ukikutana na Joe Kadenge sasa huwezi jua ni ile jina ulikuwa unasikia ikitajwa kila mahali kwa redio. Ndio kwa sababu tunataka tuwainue kimaisha, tuweze kuwaleta mahali ambapo wanaweza kujisimamia na wajue kwamba jina lao linawalipa. Ndio.
Controller, wewe kwa maoni yako, mashemeji derby miaka ya karibuni imekosa ladha ile iliyokuwa miaka ya kitambo. Hasa nini kimetendeka kwa maoni yako?
Unajua dabi inatokea kwa sababu timu zote mbili siko na msimamo sawa. Na huwezi kuwa na dabi kama moja iko namba 6 na ingine iko namba 1. Hiyo haiwezekani. So namba 1 na 2 ndio ujue sasa nani atakuwa mshindi.
Inafaa iwe 1 na 2.
Lakini ikiwa hii sasa tuiti dabi, ni mchezo kama kawaida.
Mechi ya kawaida hiyo.
Ya kawaida. Lakini enzi zetu tulikuwanga tunatembea hivi, ama sisi tuko juu ama hawa wako juu. Ndio inakuwa dabi. Ndio hata ungekuta watu wanatoka Western, wengine wanatoka Mombasa, wanakuja tu kwa ajili ya hiyo.
Hasa nini kimetendeka? Manake hata mashabiki hawana roho ya kwenda uwanjani.
Upande wa mashabiki nitasema pole. Unajua hakuna binadamu anayetumia pesa yake kuenda kuona kitu, kesho kasema kuja ona, kesho kutwa kasema kuja ona, na aoni tofauti. Ni lazima aone kitu tofauti katika hiyo mchezo.
Na shabiki anataka ushindi.
Ataka ushindi. Sasa kama tutashinda na aone tofauti, watakuja. Lakini sasa tunataka kuwatafuta kwa njia nyingine. Angaa tukae pamoja ndio tukuje huko sisi wote tuone njia moja.
Basi mtembee njia moja sasa. Hasa wewe kwa maoni yako, kuna kauli inakusumbua iseme.
Yeah. Unajua ile culture yetu ya AFC Leopards na ile style ya kucheza na vile watu walikuwa wanajitayarisha, siku hizi ni vitu ambavyo labda haviko kabisa. Ile culture ya kushinda siku hizi imekuwa ni kama kawaida, yaani tunaenda tuna draw, inakuwa kama kawaida, na timu hata za chini kabisa kutuliko kama Zoo, unaona. So ukiangalia unapata ofisi inalaumiwa na ni kweli pia wachezaji. Wewe, sisi tulikuwa tunaambiwa chase the mongoose first and then ask the cuckoo what it was looking for in the bush. Shinda kwanza, then kama uko na shida unasema but unaona ninaumia hivi na hivi na hivi. Lakini sasa hata ukishindwa wewe kama mchezaji, hata ndio mbaya zaidi, kwa sababu huwezi enda uuliza hata chochote. Kwa hivyo ofisi pia inafurahia, inasema siku hizi hatusumbuliwi kwa sababu mwenye kukusumbua walishindwa jana. Kwa hivyo hawezi kuja kwa sababu yeye already, unaona, we, ni kama yani ni win-win, unaona, ni kama yani unashangaa because shinda kwanza.
Basi
Tulikuwa na coach Chris Makoha, alikuwa shule Kakamega High School mahali nilitoka. Alikuwa chase the mongoose first. Unaona, kama mchezaji hata kiwanjani mchezaji uko offside, zuia kwanza ndio ubebe mkono. Unaona, inakuwa vizuri. Unaona, lakini sasa tukitaka kulaumiwana yani mimi nashangaa na problems za FC zinajulikana. Inajulikana, hakuna mtu atakwambia hatujui, kwa sababu hata coach inafaa kuwe na analysis ya hizi games tumedraw, tumecheza namna gani, tulifungwa wakati gani. Zingine wanaongoza 2-0. Then unapata kipindi ya pili timu imechukua dakika kidogo ime equalize.
inatoboka
Fitness, discipline, unaona? Si discipline imaanishi wewe ni matusi. Discipline ni vile una defend.
kweli.
Unaona, hakuna mambo ya penalties, hakuna mambo ya nini na nini. Unacheza vizuri kulingana na sheria. So na concentration yako iko juu. Unaona? Juzi pia niliona wanasema wana down tools na vitu kama hivyo. Na wewe uko namba 6 na unaweka tools chini na watu wanatarajia ukuwe namba 1. Alafu pia ofisi hata targets, unajua kuset target na simaanishi lazima uachieve. Set two targets, uambie hata uende kwa gazeti useme this year tunataka hii na hii. Then unaweka hapo inakuwa official.
Basi
Lakini siku hizi hata targets hawaset.
hakuna,
Sasa number 6, 8 imekuwa kama success kwa FC.
ndio nyumbani
Na hiyo ndio mbaya kabisa, kwa sababu kama number 8 ni success, then you don't need to go and recruit from West Africa. You can get local players wale wanaweza kufanya upate number 8. So you end up spending a lot of money kwenda far, far away, watu wale hujui.
kweli.
Unajua the devil you know, recruit hapa hao wadogo so that in the future you can sell them. Wachezaji ni wengi siku hizi, hata Green Commandos Avenue ilikuwaga ukitoka hapo unakuja FC. Siku hizi wanapita mpita mpaka wakina Miheso, wanapita Thika United, wakina Shivaji ndio wanaendea huko.
Wanapitia mbali.
Ilikuwa direct, wanaona mtu mapema. Kama Gor Mahia siku hizi imenyang'anya Kakamega, imetunyang'anya Kakamega High School. Marcelo, Kuna mchezaji mmoja midfielder mzuri kabisa saa hizi anaitwa Alpha. Huyo hata ukienda naye Europe atabaki huko. Na yuko shule, na hii shule iko Kakamega.
Shikilia hapo hapo kwa Kakamega, manake mjadala wa AFC hautaisha leo. Lazima leo wakusikia wasikie, wenye wana masikio wasikie. Tunapunga unyunyu tukirejea mambo mengi zaidi. Kwa hiyo wewe ganda ulipo. Otwal hoja waibia siri moja kwamba kipute chote kizima raundi ya pili ama makala ya pili ya kuwania kombe la SportPesa la Super kitaletwa moja kwa moja hapa NTV kutoka awamu ya robo finali twende nusu finali na tuingie moja kwa moja katika finali ambayo kwa kweli nimeibiwa siri na producer wangu kwamba itatolewa uwanja wa Furaha iletwe katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani. Lakini swali ni je, uwanja utajaa kama ile mechi ya Hull City? Watu walitokea wapi? Asilimia 60,000 mashabiki walijaa mechi ya Hull City. Inapendeza na inatia moyo kwamba Wakenya wanapenda soka, lakini matokeo yakiwa duni wanakata tamaa haraka, hata uwanjani hawaendi. Kwa hiyo kubwa la mno ni kwamba Mwanaspoti, gazeti nambari 1 hapa nchini Kenya, linachapishwa na kampuni ya Nation Media Group, linatoka sokoni shilingi 35 peke yake. Naangazia masuala kadhaa. Kwa mfano kama hapa naona headline yake upande wa nyuma ni Pochettino. Huyu Pochettino huenda Real Madrid wana nia ya kumchukua aweze kukivaa kile kiatu cha Zinedine Zidane ambaye kwa kweli alibwaga manyanga baada ya kutenda mambo makubwa kushinda ligi ya mabingwa Ulaya mara tatu kwa mpigo akiwa uskani ndani ya misimu mitatu. Kwa hiyo Pochettino atakwenda ama atasalia Tottenham? Manake pia asilimia kubwa ametia saini kandarasi mpya inakwenda hadi miaka ya 2021. Itakuwaje? Ataamua kwenda hatokwenda, lakini tungoje tuone hali itakuwa kwaje. Kwa hiyo ukipata taarifa kuntu naipata hapo nyuma, alafu huku mbele naona Jose akaba shingo Pep, sijui ni nia gani anataka hapo. Kwa hiyo ukipata unasoma makala yako shilingi 35 peke yake sokoni, na ndio maana leo wakasema jaketi ya Gor Mahia miamba na mahasimu wa manake hizi jaketi huwezi kupewa moja, ukileta moja hapa itakuwa ngisirani. Kwa hiyo ndo ukate ule mzizi wa fitna, leta zote mbili, Gor Mahia mahasimu wa AFC Leopards, mashemeji. Ndio ule ushemeji unakuwa umekamilika. Kwa hiyo wewe leta matwiti yako ndani. Afu leo hatuja kufunga kwamba mjadala ukiendelea, kwa mfano kwa sasa mjadala unanoga kwa AFC Leopards, usilete maoni yako ndani. Wewe kwa maoni yako AFC Leopards nini kifanywe kuiboresha klabu? Gor Mahia wanawacha kwa umbali, wanatesa, manake wamechukua taji lao la 16, wamewacha na mataji matatu, manake AFC mataji 13, Gor Mahia 16. Wamekwisha kuwatoka na unasikia kwamba ule ushemeji siku hizi haupo. Ni mechi ya kawaida tu, tunakwenda uwanjani naangalia kifungo na fungo, kubali uridhike, ulie uende nyumbani. Kwa hiyo jaketi hapa Gor Mahia, AFC Leopards, na kuna begi huko, manake pia Nema walipiga marufuku makaratasi makaratasi, pata hii begi unaridhika nyumbani, unakwenda sokoni kwa raha na mbwembwe na Madrid na yake kwa hisani ya Mwanaspoti. Nije hapo kwako sasa, kule tulikuwa kwamba ile sako ile, ajenda kubwa ya hii sako hasa ni gani?
Asante sana Bwana Makori. Kwanza kabisa ningependa kuwajulisha wapenda spoti na supporters wa FC Leopards ya kwamba uongozi wa FC Leopards Sacco ulifomiwa officially. I'm the current chair. Makamu wangu ama vice chairman ni Daktari JJ Masiga ambaye alikuwa striker wa FC Leopards.
Jina kubwa,
Treasurer tuko naye hapa Bwana Enos Mtoka. Secretary wa Sacco ni Bwana Peter Ouma Okutoyi ambaye pia alikuwa striker wa FC Leopards, yule ambaye alikuwa anafanya Central Bank. Mkubwa wa credit committee ni Bwana Josephat Morila, controller.
ana control credit.
Yeye ndiye ana control credit, watu wasikope bila kulipa, na ako na uzoefu kwa sababu amekuwa Kenya Airways kwa miaka mirefu, miaka mingi. Bwana Reginald Asibwa ni kamati mkubwa katika kamati yetu ya marketing, kwa sababu hakuna swala lolote ambalo utafanya la kujenga fedha ama kufanya biashara bila marketing department, na tuko na wenzake pia. Katika nafasi zingine kwenye kamati ya FC Leopards Sacco kuna Patrick Shilasio Maribongo ambaye ni auditor by profession, ambaye yuko katika ile supervisory committee, lakini mwaka wa kwanza ukiisha, yeye ndiye atakuwa auditor wetu wa Sacco. Tuko na Peter Lichungu yuko kwa supervisory, pia player wa FC Leopards, na tumekuwa naye katika management ya club. Hapo katikati kuna Nicholas Muyoti ambaye yuko kwa training committee ambayo iko headed na Dr. JJ Masiga. Tuko na Jen Malika na tuko na Evelyn Shivachi ambao ni wanadata wenye wanapenda FC Leopards.
Na kuna wengine ambao tunaleta katika ile kamati ya marketing. Kama kuna wale ambao washirikishi, kuna mshirikishi wetu mkubwa, supporter wetu mkubwa wa legal ambaye ni Bwana Franz Kadima, ambaye atafanya kazi yetu yote ya legal na kutusaidia kuinclude ile judiciary yote katika FC Leopards Sacco, kwa sababu nilishtuka sana nilipoongeleshwa na Supreme Court judge ya kwamba anataka akuwe member na atatusaidia kurecruit wenzake. Nikashtuka vile niliongeleshwa na Justice Boaz Olao ambaye pia ni jaji mkuu saa hizi, jaji wa Court of Appeal akiwa Bungoma, ya kwamba anahusika na sisi directly
Hao ni watu wanapenda FC.
sana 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 kabisa. Nikahusishwa kabisa na mbunge wetu, mbunge Milemba Omboko ambaye ni mbunge Muhaya, akasema tumwalike, yuko tayari kushirikiana na sisi.
Senator
Senator Millicent Omanga katika ile mkutano yetu ya kuchaguana alikuwa pale, akaona legends wote kina Mike Mwai, Mzee Kadenge, Tony Lidonde, wote walikuwepo.
Alado.
George Aladwa, MP wa Makadara, akawa pamoja na sisi, akatuagiza kwamba donation yake ya kwanza kwa Sacco huenda ikawa ni plot ambayo tunazijenga ikiwa ofisi ya Sacco. Jambo la muhimu kwa Wakenya wazima ni kwamba FC imeishi miaka ya kutosha, kwa sababu kutoka 1964 inatoshana na Kenya, kwa sababu Kenya ilikuwa imepata independence 63.
Miongo kadhaa. Wameachana na mwaka mmoja na Kenya.
Mwaka mmoja peke yake. Ningefurahia sana kuona FC Leopards buses ama transport service ambayo iko na mabasi pale, country bus zinaenda Western, zinaenda Mombasa, hazitakosa abiria. Ningependa sana kuona FC Leopards Mall, kwa sababu najua kila mwanaspoti ataenda pale kununua merchandise yake pale. Ningependa sana kuona FC Leopards Estate. Niliketi chini na nikaona tuko na uwezo ya kujenga estates na tuko na watu. Jambo ni moja tu, lazima tushikane, lazima tu mobilize resources na lazima tupayane mwelekeo, kwa sababu hata tukilaumiana timu yetu haifanyi vizuri, jambo ni kwamba without proper leadership na focus you cannot go anywhere. Nakubaliana na wewe, kila mtu anasema FC haiperform vizuri. Singependa kulaumu, singependa kurudia hiyo mambo sana, but kwa wenzangu ambao wako kwa uongozi FC, there's no explanation for failure.
Kwa uongozi wa Dan Mule akiwa mwenyekiti.
Hakuna sababu ya kuanguka. Na ile wakati utapata unapeana sababu, mara coach, mara players, mara, you will never succeed. And wakati ambapo nilikuwa pale, I told them I'm here because never again shall FC Leopards go begging. Na tukaleta sponsors wawili at the same time. That was Betway na SportPesa. Ile wakati walienda kwa uchaguzi, nilikuwa tayari nimeona nia yangu tofauti ya kujenga FC na picha kubwa FC. Kwa sababu vilabu kule London kama Liverpool wako na investment wing. Kwa nini FC tusiwe nayo?
Katika huu mpango wako wote mzima tutaona uwanja wa AFC Leopards?
Wacha nikueleze ndugu Makori, wakati ambapo nilikuwa FC Leopards, nakumbuka game ya kwanza ambayo ilikuwa Kasarani kati ya FC Leopards na Gor Mahia. Wakati ambapo tulifunga Gor Mahia 1-0, uwanja ulikuwa umejaa, tulichangisha 3.6 million.
Kiingilio tu.
Kiingilio peke yake, na watu walikuwa mpaka wamejaa, wanashindwa pa kuonea, wanaruka fence. Sio miracle, it's not a big miracle.
Ndio utamu wa mechi.
Some of our training is marketing, and you unaweza market, you can only market a brand, and you can only market a brand that has been recreated to deliver value to its customers. The current FC, and nataka kuwa very honest, is not a product that delivers value to its customers. Customers wale wanaenda uwanjani, jambo la kwanza wanauliza, what is the return on my investment? Kwenda pale uwanjani, what do I get back? Then tukaketi chini na wenzangu tukasema, fine, we have the answers to that. The first answer is you will get economic empowerment. How? Utapata mkopo kutoka kwa sacco yenu. Ukisikia timu inasafiri inaenda Nakuru, kimbia kwa sacco, sign emergency, pewa pesa uende. Utalipa pale uwanjani. So tutakuwa na customers ama supporters, fans ambao wako economically empowered. Because jambo la maana ni hilo. Because uchumi ikizidi kuwa ngumu, hata hiyo 300 ya kulipa inakoseka.
But through the SACCO, agenda kubwa ya SACCO is save, borrow and invest for the future. If these people had a SACCO earlier on, they would all be billionaires, because the name they created in this country is a name that knocks on every office and everybody wants to listen to them. Go to the second point. All these legends, and every time ndugu Makori, imeonekana very clear, tuna michango ya matanga, tuna michango ya ugonjwa. Is it time for that in the current society and era? The answer is no. What do we need to do? SACCOs have medical cover. And a medical cover, a group cover is cheaper. A group cover for our senior citizens, for our members, ambayo iko na component ya last of expense. Leo hii mmoja wetu akipatwa na msiba, insurance itoe 200,000, itoe gari na jeneza. Ile michango tu save kwenye SACCO itusaidie kufanya biashara.
Umenipeleka mahali mzuri kabisa ambapo huyu Joe Kadenge amekuwa akihangaika. Rais Uhuru Kenyatta alimtembelea nyumbani kwake angalau kumpa msaada. Kuna wengi wamehangaika. James Sianga alifariki akiomba kusaidiwa.
Yeah.
Hata ili swala hasa mtalikabili kivipi?
Jambo la kwanza ambalo tuko nalo kama SACCO, kama members, mchango wetu wa kwanza kama viongozi ni kuregister all legends to the last of expense. All legends should have an insurance cover which is very cheap. 3,000 kwa kila legends inamaliza mwaka mzima. Hiyo ni pesa tunachanga sisi wenyewe tunaweka pale.
Nasema mahangaiko kando sasa.
Shida tuweke kando, kwa sababu tuko na uwezo na hakuna haja tujifinyilie kwa kulaumiana, matusi na vitina kila wakati tusipofanya vitendo. Na tumesema tutachanga na tutaweka hizo fedha pamoja so that Mzee Kadenge atibiwe na agharamiwe na SACCO ambaye inahusika na ile club alichezea miaka yake yote. Mzee Wanyama akiwa na shida yote itatuliwe vivyo hivyo. So the economic empowerment of this country depends on the cooperative movement. Cooperative movement vile tunaongea saizi has deposits of up to 200 billion. It may employ more than 2 million Kenyans and it has more than 20 million members. What does it show you? Safaricom, a renowned reputable cooperative society, nini parastatal, haijaruhusu members wake kwenda kwenye bank kukopa. Wameform Safaricom Sacco. Lengo lao kubwa, members wao wasihangaishwe na mabenki kwa kukopa pesa ambazo gharama yake iko juu.
Hebu niibie siri moja, mashabiki wa FC Leopards ni wengi sana.
Au mashabiki wote wa FC Leopards, na sitaki kuficha leo, walichokuwa wakikosa is a product that is attractive, and that's what has been created. I'll say today, we are recreating FC Leopards with value and creating value in it to its customers. We know from where we come from that everybody wants to associate himself with FC Leopards. They can only associate themselves with success.
Kweli.
And they have not been associating themselves with the club because the club is failing. My principle is this: there's no explanation for failure. Kama umeanguka, nyamaza.
Kubali matokeo.
And kama unajua you are unable, resign. But what we also want to make very clear is, and this must come out clear, none of us, and I want to repeat, none of the SACCO officials has an interest in being an official of FC Leopards. Kwa sababu we are already leading an industry that is meant to transform many Kenyans, not just the players. What we want from our colleagues on the other side is proper leadership. We have also pledged, to pledge that we shall support the club financially, technically, with the experience these fellas have, whenever it's required. However, we all must learn to work on one line. You may have known me, you may like me, you may not like me, but the principle in leadership and management is we have to get a way to work together.
Kweli. Hapo hapo kufanya kazi pamoja. Nirudi kwako Murila mwenyewe, ukiwa umesukuma kandanda miaka iliyokubali. Hasa wewe kiujumla ukiangalia kandanda ya Kenya miaka ya kwenyu, tuachie mbali FC Leopards, kandanda ya miaka ya kwenyu na miaka ya kisasa, miaka ya kileo, hasa unaionaje kandanda ya Kenya, inapiga hatua ama inadorora?
Kila mara mimi huzungumza kwa hii jambo. Watu wengi wanakompea wachezaji wa Kenya ama mchezo wa Kenya kwa michezo zingine za nchi tofauti tofauti. Na ukikuja katika Kenya unagundua kwamba sisi wenyewe ndio tunajilaumia. Kwa sababu tungekuwa tuko karibu na wale wengine, lakini vile tunachukua jukumu zetu hapa Kenya haitatupandisha hiyo daraja. Hata mkileta mzungu kutoka ng'ambo tutabaki pale. Kwa nini? Wakati wetu ukiangalia vizuri utakuta mtu kama Masika hakuwa kwa national team mwaka mmoja, alikuwa na uzoefu na wale wachezaji wengine kwa miaka miwili, miaka tatu, tukaunda national team ile ya kushinda taji, naelewa. Lakini wakati wa sasa ukienda katika record ya Kenya, tuko na wachezaji zaidi ya 5,000 kuanzia 205 mpaka sasa. Wale wameenda national team miezi 2 na akarudi huko, anajua tu alikuwa kwa national team. Sasa tulisaidia huyo mchezaji ama tuliua?
Leo
Tuliua. So ni lazima tukae chini tuanze kujipanga. Wale wachezaji wakienda kwa national team, tunajua hii ni kiwango kitakaa huko kwa mwaka mmoja, miaka miwili, tukijaribu kutafuta wengine. Ndio wale wanatoka nyuma waangalie vile hawa wanacheza, waige na wacheza zaidi kuliko hao. Lakini kama hakuna kitu cha kuiga, huwezi pita hiyo. Hiyo tuseme kama shule. Kama shule moja haipiti mtihani na unataka watoto wale wengine wanatoka standard 8 kwenda kupita, hiyo ni ngumu. Ni lazima wale wa kwanza wapite, ndio hao wengine wakikuja wanajua hao walipita na sisi tutaenda zaidi hao. Ndio utakuwa unaona wanafanya nini? Wanafanya vizuri vizuri. Lakini tusipokuwa na hiyo haiwezekani. Kitu ya pili tena kwa Kenya team, mwongozo wa mchezo. Tuko na coaching standards, coaching ethics. Katika Kenya ndio inji naona hatuna system. Coach yote akija ni coach mzuri kwa national team. Akileta ile ya France tunakubali. Akikuja akileta ya Germany tunakubali. Wengine akikuja akileta ya British, Scottish tunakubali. Hii tunachanganya hawa wachezaji, hawatakuwa na mwelekeo. Ni lazima director wa sports kwa FKF na FKF wenyewe waseme hii ndio protocol tunataka.
chini ya uongozi wa Nick Mwendwa
Yeah, hii mchezo ni football made from Germany, are you getting it? Shule mpaka national team ndio hiyo. Umeelewa? Tukitoka miaka miwili mitatu utaona vile Kenya itakuwa. Kwa maana ukiangalia wakati wa Sigola alikuja hapa 80, 72 up to 86, Kenya imekuwa na sifa mahali. Lakini tangu hiyo project ya West Germany ilienda, hatuko. Leo tunacheza, kesho hatuko.
ilienda na soka ya Kenya ile.
So ni lazima tukae chini, wale watu wadau wote wa soka, tuseme hii ndio njia tutafata. Kama Nick Mwendwa na grupu yake, tuseme ni Kimanzi, Kimanzi tunakupa miaka 3 na hawa watu wako, hutatoka, jenga timu.
Jenga timu.
Na hatutaki ulete ukitoa, ulete ukitoa, hapana. Tunataka wale umechagua ndio watakupeleka paka mwisho. Hiyo tutajenga timu ya Kenya.
Tugusie ligi kuu ya kandanda ya Kenya kwa maoni yako sambamba na mchango wako kiujumla katika kandanda ya Kenya tangia miaka ya kwenyu mmetesa, leo hii tunahangaika tu. Hasa ni nini kifanye? Na ukiangalia ligi kuu ya kandanda ya Kenya kiujumla inakomaa ukilinganisha na miaka ya kwenyu?
Inastahili iwe inakomaa, lakini mi kwangu ni kama inarudi nyuma kidogo, kwa sababu kitambo kulikuwa na teams zile ziko well established na zilikuwa na very competitive. Ukienda Eldoret ungepata Rivatex, ilikuwa timu imekomaa, wachezaji wazuri. Ukienda Kisii ungepata Shabana, wachezaji wazuri. Ukienda Kakamega ungepata Motcom nzuri, hapa Reunion nzuri. So competition ilikuwa inaanza kwa vilabu. So kabla wewe utoke kwa club mpaka kwa national team, already ulikuwa umeonekana kabisa unastahili. Lakini siku hizi nadhani pia nyinyi kama media pia kidogo mnachangia kidogo, kwa sababu mchezaji akifunga bao moja leo, picha yake inakuwa kwa gazeti. Sasa atakata hiyo gazeti ndio atatembea nayo, sasa bidii inapotea kabisa.
Inapotea. Shikilia hapo hapo kwa bidii, inapotea manake tuende moja kwa moja katika uwanja wa Camp Toyoyo kwa sasa. Mathare United wanakipiga dhidi ya Zoo Kericho.
Tuangalie hali itakuwa kwaje. Mike iko kule. Mike, hali ikoje hadi dakika hii mechi inakwenda kuanza, uko na kocha mkuu, hali ikoje hapo? Moja kwa moja huyo kocha wa Zoo Kericho akigusia kauli muhimu sana, manake kwa sasa wanasuasua katika ligi kuu baada ya kupanda misimu miwili. Msimu huu wao muhimu sana, safari hii wanakalia nafasi ya 17, angalau wanang'ang'ana wasije wakashuka daraja. Turudi kule kwako kwenye tulikuwa, lakini kabla turejee kwako kwamba malizia ile kauli yako kidogo kwa kiduchu, alafu tukirejea ndio ipige kabisa. Ulisema kwa bidii
Yeah, nilikuwa nasema teams competition ilikuwa inaanza huko, alafu national team inakuwa rahisi coach kuchagua wachezaji kwa sababu already wame undergo competition kwa timu zao. Lakini siku hizi teams pia zimefifia kwa sababu unapata hata huwezi jua timu gani nzuri, hata tofauti ya wachezaji, hata ni yule amechaguliwa na yule amewachwa, karibu wote wanakuwa same. So unapata hatuna wale watu wale wanakuwa above kabisa, wale exceptional players hakuna. Inapata wako tofauti ni kidogo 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 kidogo, alafu hakuna competition. Mchezaji anavuta tu sigara akijua hii ndio position yangu nimechukua. Hakuna ile competition ya kuweka yeye kabisa mpaka improve. So hiyo pia inachangia timu yetu ya taifa kukua chini, kwa sababu leo unapata ni mchezaji huyu, kesho kutwa utampata ni mwingine. Sasa wanaenda na kurudi, wanaenda na kurudi, wanaenda na kurudi. Alafu sisi kama nchi, vile Josephat amesema, hatuna style ya kucheza, hatuje establish style yetu ni hii na hivi ndio tunataka watoto wetu kuanzia kwa secondary school ama youth teams wajifundishe waende mbele hivyo. Alafu pia hizi youth teams unapata wachezaji, iko ligi ndogo ilianza kitambo na tujaona vile kabisa that huyu mchezaji alikuwa hapa akaenda hivi na hivi. Hakuna monitoring, hakuna ile monitoring ya kusema huyu amekuwa hapa, ameenda hii level, ameenda hii level, ameenda hii level. Alafu pia kuna ile maneno ya kupeana best player wa per month, na hatuna hata statistics. So sijui wanatumia nini kusema huyu ndio labda ameshinda mwezi huu, huyu ndio mchezaji mzuri. Hatuwezi tegemea tu mabao, kuna vitu mingi kwa mpira, statistics. Na pia nyinyi labda mngetusaidia mkimaintain. Saa zile wanasema ni mchezaji fulani, muulize alifanya nini na nini na nini na nini, apart from scoring ile kila mtu anajua. Unaona? So inamaanisha kuna wakati hata Mahmud alisema, kuna chairman Sambu alisema yule atafunga bao atakuwa anapewa pesa fulani. Mahmud akakasirika akasema mimi niko golini, nitapata namna gani hapa? Unaona? Sasa inafaa kuwe na ile statistics, ile hata kama ni software ile itachukua hizo statistics hata ya passing tu, si passing, assists na goals, hiyo inaonekana. Unaona pass ilitoka kwa nani ikafungwa, unaweza andika nani na bao nani. Sasa badala okay, coverage ya kilometers na nini, labda hiyo hatutaweza kwa sababu hatuna hiyo nini, hatuna hiyo gadget ya software ya hiyo
hapo hapo kwa software, manake mechi inakwenda kuanza kwa sasa. Thika, si Thika, wale ni Zoo Kericho na kipiga dhidi ya mabingwa mwaka 2008 Mathare United. Ndio mwanzo tu wanaingia katika uwanja wa Camp Toyoyo. Mathare United wanania kuandika ushindi leo wakiwa chini ya kocha mkuu Salim Ali, manake kocha mkuu ye naibu kocha mkuu, kocha mkuu mwenyewe yuko na timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars kule India, Francis Kimanzi. Kwa hiyo leo Salim Ali anataka ushindi muhimu, aingatue ulinzi kutoka nafasi ya pili katika ligi kuu ya kandanda Kenya, huku Zoo Kericho wakinuia ushindi muhimu. Wako ugenini, wametoka kutoka kwao kule kaunti ya Kericho, angalau kuwahi ushindi, kujikwamua kutoka nafasi ya chini, wasije kukumbana na shoka la kushusha daraja. Na punga unyunyu kwa mara nyingine, tukirejea kuhitimisha hitimisha, alafu tuangalie mambo mengine mengi ndani ya Top Sport. Shukrani sana kuendelea kuwa nasi hewani kipindi hiki maridadi kabisa. Leo hii tumeamua tunazamia kabisa ndani ya Ingwe, manake miaka nenda miaka rudi, hatuoni Ingwe ile tulikuwa tunaijua miaka iliyosonga, lakini tulikuwa kwako tu kwamba tukahitimisha hitimisha upande wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Hata upande wa kufunga mabao katika ligi kuu ya Kenya limeathiri hata timu ya taifa kandanda Harambee Stars.
kabisa. Unapata wale wafungaji ni foreigners. Sasa na wale foreigners wawezi weka kwa timu ya Kenya. Hata wakati mwingine nadhani management ama technical bench inasahau kuwa wale wananawiri katika zile team ni foreigners. Sasa Ukidhani kuwa utasaidika, unapata ukweli unadhihirika kabisa. Hata juzi ikawa tunacheza na Swaziland ikatushinda. Labda watu walitarajia vile Kagera anafunga sana ama Tuyisenge watatusaidia, lakini walisahau kuwa hawa si wachezaji wetu. Wachezaji wetu ni wa Kenya na labda wakichange citizenship ndio waweze kutuchezea labda.
Ndio watatusaidia, lakini bure tutahema tu.
Ni ngumu, ni ngumu.
Kuna jambo moja ulikuwa unagusia muhimu sana. Hebu liseme.
Ni kufuatilia tu kwa lile amesema kwamba hawa ni foreign players. Na kwa hivyo kama foreign players ndio the high scorers in the league, then when we go to the national team, there is nothing that we are benefiting from those foreign players. When you look at the top scorer at the moment, the top five, you will find that two or three of them are foreigners. You go to, ukienda kwa national team, Harambee Stars, you can't bring them on board. And so we need continuity in our team. We need continuity in our football in this country. That tukisema kwamba tuna mchezaji ambaye anaitwa national team, tujue ni mchezaji ametoka wapi, tujue ni mchezaji anaenda huko atakaa muda gani na atasaidiaje hii national team. So we must build our players, we must build continuity and build on that. Look at teams, foreign teams like in the EPL, when players, legend players, when they finish playing, someone like Zidane, he just retired and took up Real Madrid after his active playing, and he has been so good on the pitch until that he's retiring with bagging 3 Champions League title. Why can't we have Murila, Asibwa, and people like Masiga coming back? They don't have to be the main coaches. They can be there to motivate the players, to give them the techniques that are required, just being there. And then the other thing that is really affecting us as Kenyans is, I don't know where we get this affinity for foreigners. When you call in a foreign coach, you want to pay them 400,000. When you call in a legend who played and succeeded with the team, you want to pay them 50,000. Really, can that really motivate someone? So hiyo ndio jambo yafaa tuangalie kama teams, national team, na tumesema kwamba ukiangalia miaka ya baadaye, ile time Harambee Stars ilikuwa ina perform. Look at the lineup, around 7 to 9 players were AFC Leopards. So we have to go back to the roots. Without AFC Leopards in the national team, we are just wasting our time.
Kwa hiyo mahangaiko ya Harambee Stars yako hapo kwa AFC Leopards.
AFC Leopards.
Nije kwako Murila, kuna swala muhimu sana hili amegusia, lakini kabla nije kwako kwamba katika orodha ya wafungaji bora katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya, hapa naona AFC wako mahali, wako katika nafasi ya 3 na Wivon Isuza amepiga mabao 9. Kuna Michael Madoya, huyu yuko katika nafasi ya pili, ni Wazuke Richo, na yeye ndiye alikuwa mwanasoka bora msimu uliopita, amefunga mabao 9. Kuna huyu Rupia Elvis Baranga, huyu ni wa Nzoia Sugar, amepiga mabao 12. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba Wakenya safari hii wameamua kwamba hawa wachezaji wanaotoka kule ng'ambo kuja Kenya wanaweka chini upande wa kufunga mabao. Yuko Ezekiel Odera amefunga mabao mangapi? 7. Huyu ni wa AFC Leopards. Kuna Lwanga Clifford wa Mathare United amefunga mabao 7. Kuna Kipkirui Nicholas wa Zoo Kericho amefunga mabao 9. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba angalau kwa asilimia kubwa hawa Wakenya wanajaribu kujituma, manake hapa mchezaji anayetoka kule ughaibuni Ephraim Wikane anatokea Ivory Coast amefunga mabao 6, mabao 6 akiwa yeye ni mchezaji wa Gor Mahia. Kwa hiyo katika ufungaji mabao Gor Mahia yuko chini ya AFC Leopards.
Ya, unajua tuseme wadadisi wa mpira, ukiangalia vile wanaangalia mpira ni tofauti vile tunaangalia.
Kweli.
Kama tuseme Kenya, Asibu amesema kufunga mabao. Katika timu zote zile nimeona Kenya, ni timu mbili tu zinacheza, we call it open football, lakini zingine zote zinafunga.
Gani na gani hiyo?
Gor Mahia is open football, are you getting? Na Sofapaka.
Wanagusa.
Unaona? Lakini hizi zingine zote zinafunga, zinangojea tu nafasi kitokee ndio watafunga. Sasa ndio naona tuko na upungufu wa magoli. Ukiangalia kabisa saa hizi tumefika mechi kama 18 na kila timu haiko zaidi na mabao 18 ama 20.
Kweli.
Unaona iko upungufu wa mabao. Tukitaka kujua hao ni strikers wazuri na defenders ni wazuri, ni lazima tukuwe na mabao mengi. Na hiyo mabao ndio itatuelekeza hao wachezaji walipata nafasi namna gani wakafunga. Lakini kwa sasa tunaweza sema wanajaribu. Ni lazima tena tuwawekee nafasi wajaribu zaidi kufunga zaidi, kama second leg tuone kama wataenda zaidi. Lakini utakuta hiyo second leg ile wanaenda ya leg watapungua tena. Wale wamefunga zaidi wakati huu utakuta huko hata hawana hata bao moja. Sasa unaona hiyo tofauti. Inatakiwa kama wewe mchezaji mzuri, let's take Olunga. When he was in Gor Mahia, he kept on scoring. He kept on scoring. Why can't the others waanze kufanya hivyo?
Kweli.
Alafu nikiongezea tu pia shida ya FC ni kama goal difference. Goal difference inamaanisha mabao ile unafunga na ile umefungwa. So hiyo goal difference ndio inaharibu kidogo FC. Problem kubwa kabisa iko kwa defense pia. Wana concede mabao easily mingi. Game zote sijaona clean sheet, ni rare sana apart from ile draw ya Gor Mahia ya 0-0 ikienda penalty. So problem unaweza funga na pia ukafungwa mingi, so ina cancel hata ile uzuri. Ni kama tu uweke kitu sukari na uongeze maji tena, so ina kill ile sweetness, so ile ladha sasa umeharibu.
Ile ladha hakuna.
Sasa hapo ndio shida ya FC iko, na macoach sijui kama wanasuluhisha, wamejaribu kusuluhisha, but unapata wakirudi uwanjani tunafungwa tu. Tunafunga ndio, but kufunga tumejaribu, but sasa kufungwa ndio inifaa tuzibe.
Kuongezea tu, we must build a culture, and the rich history should help us build the future.
Kweli.
The future of football in this nation should be anchored on these men that we've brought on board, because they feel so pain. Sometimes hata ukiwa na wengine kama Mahmoud Abbas analia akiona tukifungwa namna hiyo, kwa sababu during his time he will take the bullet to stop even penalties. And unaketi chini unauliza, na hii uongozi, doesn't it recognize that there's a goalkeeper in this country who while playing with Uganda stopped, was it 5 penalties? Zote. Morila, unakumbuka? Alizuia penalties zote. He's still a legend. He's still a fan of FC Leopards. So what we've decided, and this is what we want to make very clear, we want to recreate history of FC Leopards, have those resources available at the circle. Kama club itawahitaji, because you cannot build proper strikers if you don't have a history of strikers to advise your players. You cannot build a proper defense, vile legend anasema, wazuiaji wazuri, if you don't ask Morila and Asibwa, siku zenu mlikuwa mna defense namna gani?
Siri gani?
What was the secret? What was the positioning of defenders? FC used to score Gor Mahia at will. 79, 83, 81, 82, and even 1973. These guys won a league unbeaten. In 1973, 1981, 82, we used to walk on foot. Tungeketi chini kando ya radio ya mbao, a wooden radio, to listen to Leonard Mambo Mbotela and Ali Salim Manga wakitangaza mpira FC, na tunge recite hiyo lineup.
Upate commentary.
And we are saying, I'm a young man, I've tested the leadership of FC. And what I want to make it very clear is that what comes on board is not a competitor to the management of FC.
Kweli.
It's to complement whatever they are doing. We will put in our money. We will put in our support. Members wa SACCO will register to be members of FC Leopards. It's not a big deal. We will sacrifice possibly 100 shillings per every registered member. If the SACCO raises 2 million members, which we of course is our target, 2 million times 100 shillings is 200 million. That's enough to make that team perform. However, we've agreed with legends, during their days, there was no explanation for failure. I remember one day JJ Masiga alikuja kugombanisha Morila. Anauliza yeye, nafunga namna gani na mnafungwa? What do you want?
Ila ng'ang'ana mbele nyinyi mnatoboka.
And he was scoring like hell akiwa na Mlamba. We are saying we want to rebuild that history and that culture. It's not easy to do. It needs the financial support, and we've decided to create the financial vehicle.
Iandamane kabisa na kauli yako ya mwisho.
The easiest, the only thing we want to make very clear to Kenyans, we are not collecting money from Kenyans tukitumia agents. There's a pay bill number 206777 ambayo inatumika. It's an official pay bill number for FC Leopards Sacco. Account name ni ID yako. So the pay bill number is 206777, and you can be able to support the SACCO in any way. How?
Na umesema hii sacco tayari imesajiliwa.
SACCO is fully registered, makaratasi tuko nayo. The Commission of Cooperatives are aware. The officials hawa kina Dr. JJ Masiga, they are very respectable Kenyans. They cannot accept to be party of something that is not legal. We are registered under the Ministry of Cooperative, and we've met all the requirements. Last week on 26th, we held the first general meeting. The first general meeting installed wachana na interim office, because I started as the chair of the interim. At the moment, we have the actual office in place. And therefore, the SACCO is legal, ready to revamp the Kenyan football. Thank you.
Shukran sana Murila, kauli yako ya mwisho kabisa tukihitimisha.
Yangu tu ni kuwaeleza supporters wa AFC tumeanza safari na hili gari linaendelea kwa ufanisi. Sasa kama unataka kujiunga na sisi, tuma pesa yako kwa 206777, alafu utajibiwa kuelezwa imefika na umekuwa registered.
Kauli yako ya mwisho.
A SACCO is made of membership with a common bond. And the common bond for this AFC Leopards SACCO is the funds of AFC Leopards.
Hao ndio abiria.
Yes, you don't have to be someone from Western. Yesterday I was in Meru and I was shocked to hear someone who was a supporter of FC Leopards from Meru. He's also a legend as a fan.
Unajua FC na mashabiki Kenya yote hii.
Yes, and he says it's yes, and he says he's so ready and willing to be part of this SACCO.
Hata Gor Mahia.
And then lastly, I want to tell mashemeji wetu Gor Mahia that utamu wa mpira ni kukutana na mwasimu ambaye yuko kama wewe. Na kwa hivyo usimpate akiwa mnyonge.
Simpata akiwa mnyonge.
Kwa hivyo wajitokeze pia waone kwamba AFC Leopards imerudi.
Kwa hiyo hata wao waingie kwa hii sacco hii.
Otherwise, yes,
Wakiwa na yao pia.
Waingie, tunawakaribisha.
otherwise the Kenyan Premier League is going to be very boring if Gor Mahia will continue to be the unbeatable.
Wanasema wana mshindani hata leo.
Yes, so we have to come together and make sure that these teams come back to where they were. Yes.
Kauli yako.
Kauli yangu ya mwisho ni tuko na legends karibu 120 ambao wako hai na wote tumeweka list pamoja. Kama kuna yote labda hakupata jina yake kwa list yetu ya WhatsApp, ange atumane na ni mmoja wetu. Sisi wote tunataka tuwe kitu kimoja. Na kwa si muhimu, lakini ningependa tu kusema FC ilianza 1964. 1964 lineup ilikuwa goalkeeper alikuwa Gabriel Mwangi, namba 2 alikuwa Charles Makunda, namba 3 alikuwa Jonathan Niva, namba 4 alikuwa Anthony Mukabwa, namba 5 alikuwa Moses Wabwai, namba 6 alikuwa Daniel Anyanzwa, namba 7 alikuwa Joe Kadenge, namba 8 alikuwa John Ambani, namba 9 alikuwa Meshak Luchendo, namba 10 alikuwa Livingstone Madegwa, 11 alikuwa John Nyawanga. Hao ndio walijenga hii chombo ya AFC Leopards. Na tukiona SportPesa wanaleta pesa kwa AFC na Kadenge anakufa, ameumia kabisa, hawezi tembea.
Inauma sana.
Na hizi injuries ni zile alipata akichezea, akitengeneza hii nyumba hii, wale wa viongozi wamekalia sasa. Ukiweka kitu kidogo kando, hata SportPesa kusana, si hata legends kwa wale 1964 labda hawafiki hata watano wale wako hai. Kadenge yuko, John Nyawanga yuko, labda huyo Gabriel Mwangi alikuwa goalkeeper yuko, so Luchendo yuko, hawafiki watano.
Yuko Mwangi, yuko Luchendo, yuko Ambani, yuko.
Hakuna shida. SportPesa na FC wangejadiliana 10,000, 15,000 wapatie hata Kadenge. Unaona, ni njia mzuri ya kuachilia timu. Labda tunaweza laumiana, ucheza vizuri, cheza vizuri na unaona, na mambo ingine ya kimila. Sisemi ati mimi na support kimila, lakini huwezi jua.
Kweli.
Huwezi jua.
Shukrani.
Si FC itakufa kwa sababu ya kusaidia ama kulipa hao. Hao ndio wajenzi wa timu kabisa.
Kweli. Yaani ningependa niseme shukrani sana kufanikisha ajenda ya leo ndani ya Top Sport AFC Leopards. Kama inamgusa na yeye stahili kuguswa, asikie nyumbani amesikia. Shukrani sana, siku nyingine karibu.
Asante.
Mshaona huku maskani kabisa.
Shukran.